Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Leo ni siku nyingine, karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako huwa tunakutana mara nyingi siku zote, kila siku, ambako tunakuwa tunakutana na watu ambao kuna vitu walivyopitia kidogo katika maisha yao, na vitu hivyo sana ni mitihani ambayo haikuwa midogo, ilikuwa mikubwa kiasi ambacho ni ngumu sasa wao kuisahau na kutoka katika kumbukumbu zao. Kwa hiyo wako na sisi na wanaamua kushare kila kitu ambacho walikipitia. Leo niko na kijana huyu hapa, na yeye mkasa wake ni kuwa ni miongoni mwa wale vijana ambao wana tabia kucheza cheza sana mtandaoni, ambako hamjui mtu anachokifanya tu labda anamtumia urafiki, anamuomba urafiki mtu hamjui na mambo mengine huko. Sasa kwenye kuomba urafiki huko ndiko ambako alikutana na kiumbe ambacho sio mtu, umeelewa? Ingawa mwanzoni pale alikuwa kama mtu, lakini akaja kugundua kumbe walikuwa ni kama majini, ambaye ikafikia hatua sasa mpaka masuala sio kutaka kuoana, na ndiko ambako akaja akagundua na vitu vilikuwa vibaya zaidi. Kwa niko naye na tunazungumza naye. Habari yako?
Safi mzima.
Mzima, kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
Sasa mwanzo kwanza ilikuwaje, ilianzaje?
Tulikuwa tunachati tu mtandaoni. Mambo ya Facebook, kutafuta mafriend wa kike wa kiume. Nikakutana naye wa kike, jina lake anaitwa Aisha. Nikawa msichana alikuwa ni mzuri kwangu. Nilimpenda. Lakini sasa mwisho wa siku akaja akanitokea tena mazao kumpenda yeye.
Ulikuwa ni utaratibu wako wa kuomba marafiki watoto wa kike, kuomba urafiki kwa watoto wa kike mtandaoni?
Amna, mimi kwa sichagui. Lakini moyo tukafungukia kumpenda yeye. Alafu nikajikuta mwenyewe nimekuja kujiingiza tena kwenye majanga.
Umempenda tu mtandaoni?
Nilimpenda kwanza mtandaoni jinsi alivyo. Kuna wengine wanatumia picha za watu, lakini kuna wengine picha ni za kweli. Lakini nikasema ngoja nibahatishe, labda naweza nikawa kweli huyo. Lakini mwisho wa siku ndo nikaamini kumbe ndo yeye.
Sasa ilikuwaje? Bwana niambie sasa mimi ulivyomtumia urafiki mpaka akakubali na vitu vingine vikaendelea.
Kwa mimi biashara yangu nilikuwa nauza mkaa. Kukubali kwake alivyokuja kunikubalia. Lakini akaja kuniambia kuwa yeye yuko nje. Hayuko Tanzania. Lakini yeye nawasiliana naye kila siku, yeye ni Mtanzania lakini hayupo Tanzania. Biashara zake yeye anakuja hapa Tanzania, lakini biashara zake sana anaenda kuchukulia China. Analeta masuala ya nguo Tanzania hapa. Nikawa nimewasiliana naye, naendelea naye kufanya maongezi hayo, akaniuliza, wewe unafanya biashara gani? Nikamwambia biashara yangu ya mkaa. Yeye tena akaniuliza, biashara yako ya mkaa inakulipa? Nikamwambia hamna kinachonilipa.
Kabla ya hapo urafiki wenu ulidumu kwa muda gani?
Urafiki wetu bwana ulimudu ndani ya mwaka mzima.
Mwaka mzima. Na biashara mkao ulikuwa unaifanya wapi?
Nilikuwa nafanya Buguruni.
Buguruni sehemu gani?
Ozana.
Sasa mlivyofikia hatua ya kwanza sasa kuulizana masuala ya biashara.
Mimi kwa nafanya zangu masuala yangu ya biashara ya mkaa, kila siku ninapozidi kwenda akaniuliza, je, biashara ya mkaa inakuweza? Unaimudu? Nikamwambia hamna, siku wateja wanaongezeka, siku wanapungua. Kwa hiyo biashara kwangu inakuwa ni wakipungua biashara yangu inakuwa ni ngumu. Wakiongezeka mimi kwangu biashara inakuwa ni nzuri. Akaniuliza, je, nataka nikufungulie biashara, je utaiweza? Nikamwambia niko tayari. Nikamuuliza biashara gani? Akaniambia biashara ya nguo. Nikamwambia sawa. Akaniuliza, je, nikuwekee mtaji kama shilingi ngapi hapo kwenye duka lako la nguo utakayokuja kufungua? Nikamwambia nianzie hata kama kina cha chini kabisa milioni 5.
Kabla ya kufikia hapo, mlikuwa mmeshaingia kwenye mahusiano, mlikuwa bado? Maana uliniambia mmeshaingia kwenye mahusiano ambako inafika wakati sasa wa yeye sasa hadi anakuuliza mambo ya hela, sijui nini, nataka kupe hela.
Tuliingia kwenye mahusiano wakati huo. Lakini mahusiano yetu tulikuwa tumeingia hatujawahi kuonana. Tunaonana tu kwenye simu hivi. Picha zake na picha yangu.
Sasa uliamini vipi mtu ambaye hujawahi kumuona?
Sasa brother, unajua tena tamaa, sio wanaume. Maisha yashakupiga. Labda lazima kwako itokee hivyo.
Yeye sasa yuko, umesema anafanya biashara, analeta ndani, si ndio? Huwaga anakuja sana au haji? Na hapa huwa anakaa wapi?
Hapa kwa yeye hapa ameniambia anatokea zake Uarabuni, Oman na kujaga Tanzania. Na ana nyumba yake ipo Msasani. Sasa kwa hivyo niambia vile nikaona kumbe kwa hapa hapa da tutaonana tu siku moja.
Kwa biashara huwa anafuata China.
Ehe, sasa baada ya kukwambia pale kuhusiana na mtaji ukamwambia sijui ni milioni 5 sijui.
Milioni 5. Akanirushia kwenye akaunti yangu.
Mhm.
Nikaenda kweli kwa kumwaminisha, sikutaka hela hata mimi kufanya mambo mengine. Nikaenda kweli nikafungua duka, nikakodi frame, nikafungua duka ndani ya mtaji wa milioni 5.
Mm.
Nikaanza nao mdogo mdogo. Huko tunawasiliana, mara ananiambia piga picha duka lako nilione jinsi ilipofikia, nampigia picha, akaniambia hilo eneo unaona ulipokuja kufungulia kuna biashara nzuri. Nikamwambia hapa biashara ipo.
Mm.
Akamwambia basi mimi nitakutumia, kuna mzigo nitakutumia tena nguo. Inabidi upokee, uongezee duka lako. Nikamwambia sawa.
Mhm.
Nikamwambia nitakutanguliza mzigo usambaze mwenyewe dukani kwako hapo.
Mm.
Alafu mimi siku yoyote nitakupigia simu kwa mimi fine nitaingia hapa Tanzania. Nikamwambia sawa. Akaniletea mzigo, nikauweka dukani, nikawa nauza hivyo hivyo biashara yangu naipelekea, naipeleka, naipeleka, naipeleka. Lakini siku moja ndo akaniambia mimi nimekuja, nishaingia Tanzania.
Yuko ndani ya Bongo.
Yupo ndani ya Bongo. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu leo ndani ya hii Bongo tutaonana wapi? Nikajiuliza mwenyewe, lakini nikabidi wewe tu nimuulize. Ndani ya hii Bongo inabidi nje nikupokee kwanza hapo airport. Akaniambia hapana. Kwa wazazi wangu hapa shakuja kunipokea. Ila nitatafuta eneo tuonane siku yoyote. Nikamwambia sawa.
Kipindi ambacho alikuwa anakuja yeye Bongo, sababu kama anafanya biashara, manake kuna muda naye alikuwa anakuja tu huko Tanzania kama ambavyo uliniambia kwamba huwa analeta nguo. Mara zote zile alivyokuwa anakuja, ulikuwa muonani?
Tuonana, yani hizo siku zote hizo mara hizo zote unavyoziona hizo anakuja, nilikuwa sionani naye.
Wewe ndio ulikuwa hutaki kuonana naye au yeye ndio alikuwa hataki kuonana na wewe?
Yeye ndio kwa hataki.
Aha.
Tukawa tunawasiliana tu kwenye simu. Anambia mimi leo mara nimerudi. Kurudi kwake anambia mimi bwana kazi imenibana, mambo hivi, kwa hiyo tulikuwa hatuonani tena. Maana mimi ninge na kutokea huko. Ya mwisho wa siku tukaja tukaonana. Kuonana kwake akaja akaniambiaje? Inabidi tuonane. Tuonana sehemu gani?
Mhm.
Akaniambia tuonane Samaki Samaki. Nikamuuliza Samaki Samaki hiyo iko wapi? Samaki Samaki hiyo iko pale Mlimani City.
Mhm.
Tukaenda pale nikaenda siku hiyo aliniambia tuonane mida ya night. Nikamwambia njoo mida saa mbili mbili tuonane. Kaona sawa. Nikafanya zangu nikafungua zangu duka pale mpaka mida saa mbili mbili. Nikafunga mida saa 12. Saa moja moja nikajiandaa nikaenda zangu Mlimani City. Nimefika pale Samaki Samaki. Nikakaa sehemu. Nikawa nauliza Mlimani City upo, nikafika mimi pale Mlimani City nikamuuliza je, Mlimani City upo sehemu gani? Nikamwambia njoo ndani hotelini hapa. Mimi nikaingia ndani mule nikaonana naye. Nafika pale Mlimani City mida saa 3 kasoro ndio naingia mimi pale. Nikaonana naye muda ni usiku lakini tukawa tumekaa hivi tunaongea. Muda wake naye akawa amejistiri.
Amejistiri vipi?
Ikabu hajajifunga ila akajifunga tu ushungi, kavaa na baibui lake refu hadi chini. Tukawa tumekaa. Alikuwa amevaa baibui lake ni refu hadi chini na ushungi.
Mhm.
Lakini usoni sikuweza kumuona kwa sababu machoni alikuwa amevaa mawani.
Alivaa miwani.
Na marashi fulani akawa ananukia marashi makali sana. Ila mimi sikuweza kuyatambua marashi yale ni marashi gani. Tukawa tumekaa.
Kimuonekano alikuwa ni mzuri.
Ni mzuri kweli. Kapanda hewani, ana shape fresh.
Alikuwa ni yule yule ambaye unamuona kwenye picha kule ulivyokuwa unamuona Facebook.
Yaani yule yule wala hajabadilika.
Mhm.
Ila sikuwahi kumuona akiwa anatembea, siku ndo nimeona ile tembea yake.
Mhm.
Tukawa tumekaa pale, tukawa tunapiga story mbili tatu. Akaniuliza wewe elimu yako umeishia darasa ngapi? Nikamwambia elimu yangu mimi nimeishia darasa la 7.
Mhm.
Na tukaanza kupeana sasa story ya maisha. Nikamwambia darasa la 7. Sasa darasa la 7 ulimaliza mwaka gani? Nikamwambia nimemaliza 2012. 2012 nikaondoka, nikarudi kijijini kwa bibi yangu ndani ya, nimerudi kwa bibi yangu 2014. Nimekaa kwa bibi yangu ndani, nimekaa 2014 kwa bibi yangu pale mpaka 2017 ndo nikapata usimu wa kukata mkaa.
Mhm.
Maisha yashanipiga, sina ramani yoyote. Kaanza kukata biashara yangu ya mkaa. Nikawa nakata mkaa nauza kule kule kijijini. Ila kuna rafiki yangu akawa amenishauri, kwa nini tusiwe tunapeleka mjini? Unakata unaenda mjini kuuza mwenyewe. Nikapata kweli. Nikatafuta msingi, nikaanza kukata mwenyewe tena kule mkaa, nikawa naleta huko mjini. Nimekaa zangu mjini, nitumie kufanya kazi zangu za mkaa huku na huku, nikaja kanunua, ndo nikaja kanunua hiyo smartphone. Nikaona sana mimi naanza kutumia. Ndo Tukaanza kukutana na huyo jini. Tukaanza kutumia pale, tukawa tunachat mtandaoni. Ndio siku hiyo ikabidi tuonane. Tukaonana hapo samaki samaki, hapo samaki samaki. Ndio tukaanza kupeana stories za maisha. Tulivyokuwa tunaendelea kwenda tunapeana stories za maisha, akawa ananiuliza wewe umefikia darasa la ngapi? Nikawa nimuelezea, akaniambia mpaka nimefikia sema kuja kukata mkaa. Nikawa nimuelezea. Nikahamia huku Dar, nikawa yani Dar nimehamia. Sina yani huku Dar nimehamia. Sikuweza kwenda kukaa tena pale nyumbani kwetu kwa wazazi wangu. Nikawa nimejitegemea. Buguruni kule kule. Nikaweka mkaa wangu, nikawa nimepanga kwa bondeni kidogo. Nikawa nimepanga kidogo chumba pale, nikawa naishi pale. Nimeishi ndo nikaja nikampata huyo jini. Nimekaa naye.
Sasa mlikaa kwanza kwa muda gani pale mpaka mnakuja kuondoka kwa ule usiku?
Hapa tulikaa kwanza saa 3 leo muda uliofika mpaka saa, maana ya kukaa sana tulikaa mpaka saa 5. Saa 5 ndo tukaanza kuagana pale.
Alikuwa ni mzuri mzuri kidogo au ni
Yaani kwa ile umbile lake na jinsi alivyo. Mwarabu si Mwarabu, kusema Msomali si Msomali. Yaani nashindwa hata kuelezea jinsi alivyokuwa usiku wa siku ile. Hela anayo. Kaja pia na gari yenyewe, ni gari ya kifahari. Mimi mwenyewe mpaka nilikuwa nabaki tu namshangaa hivi. Mpaka jinsi anapanda kwenye ile gari mimi pale aliniacha. Kwa tu namshangaa yeye. Na mimi kutoka pale tukaachana pale pale. Mimi kodi zangu Buguruni, akaondoka zake nyumbani kwake huko aliposema Msasani.
Haukutaka manani sababu umekuwa naye muda mrefu ukizungumza naye kupitia mtandaoni. Na mpaka hapo tayari mlikuwa mpo kwenye mmeshaingia kwenye mahusiano?
Ah, bwana. Mimi hiyo tendo kuhusu matendo ya ndoa, ile siku nilikutana naye. Yaani nilimuingizia sana kumdokezea kwa nataka nilale naye kwa siku ile, lakini alikataa.
Alikataa. Lakini tayari mpo kwenye mahusiano hapo. Alivyokataa ikawaje?
Kaambia siku nyingine tutaonana, ila kwa leo inakuwa ni ngumu, maana ananiambia hakujiandaa, maana alikuja kwa ajili ya kuonana na mimi. Hakuja kwa ajili ya tendo la ndoa. Tukaachana kihivyo. Ila siku nyingine ananiambia siku nyingine tutaonana.
Baada ya pale?
Baada ya pale ndo akaondoka. Na mimi ndo nikapanda zangu tena daladala, nikarudi zangu tena Buguruni. Nikarudi zangu tena Buguruni kulala. Baada hapo sasa siku zinapozidi kwenda. Sasa siku zinapozidi kwenda zinazidi kwenda. Tukawa duka ninalo muda huo. Sasa yeye ikabidi sasa niambie mimi tumekaa kama wiki moja hivi tunawasiliana tu kwenye simu. Nikamwambia njoo pajue kwangu basi upaone. Akaambia hapana, nitakuja siku nyingine. Sasa yeye tena tumekaa kama wiki moja hivi tunawasiliana kuhusu na nilikuwa namforce aje nyumbani naye aje apaone. Hakuweza kupata muda, akaniambia muda akaukosa kuja nyumbani. Akaja kuchati chati akaja kuniambia sasa mimi inabidi nirudi tena wapi? Uarabuni. Narudi kwanza Uarabuni kuna ndugu zangu kutoka Uarabuni naelekea tena China kufuatilia mzigo. Nikamwambia nikusindikize, akaniambia hapana, hapa nilipo nipo na baba na pamoja na mama. Nikamwambia sawa. Akaniambia tutaendelea tu kuwasiliana kuhusu hiyo masuala ya biashara. Nikamwambia sawa. Akaondoka zake Uarabuni. Nimekaa ndani kama miezi miwili hivi tunawasiliana. Akawa ananiambia nipigie tena duka picha aone jinsi lilivyo, nampigia. Namtumia yeye hela, ananiambia nitumie hela, namtumia hela. Nachukua mzigo tena ananiletea. Mimi kwa sijui kama yule jini. Ila mwisho wa siku akamwambia msa mimi nataka unioe.
Nani anasema hivyo?
Yeye sasa mwenyewe jini mwenyewe. Nikamwambia sawa sawa, nikapata muda huo nikamkubalia mimi niko tayari tuoane.
Wewe pia ulikuwa na shauku ya kumoa?
Na jinsi alivyo, unaona unashawishika fast yani. Hata leo yeye akikutangazia ndoa unakubali. Mimi nikakubali. Akaambia nakutumia mahali kila kitu, yani usiwaze. Wazazi wangu yani utaenda mwenyewe kunitolea mimi mahali. Nikamwambia sawa. Kanitumia hela.
Yaani kakutumia hela wewe ndo ukatoe kwao?
Eh.
Kwa nini?
Mimi kwa mimi wewe jinsi alivyo mimi hela naitolea wapi hata akiniambia.
Kwa mlijadiliana kwanza?
Tulijadiliana kwanza.
Ambako alisemaje?
Alisema mimi nataka wewe unioe. Mimi nishamkubalia. Kwa sababu yenyewe ndo nataka vitonga. Sikumwambia mimi kwa mimi nahitaji mahali nikulipie mahali. Akaniambia wewe. Watu wengi nikakubali. Akawa China kule afanya process zake, akaniambia mimi mpaka nirudi huko ndo inabidi ukafanye kanitolee mimi mahali. Kana sawa.
Akawa ameondoka zake huko China, tukawa tunawasiliana. Na mimi ku process zile za kumuoa yeye, mimi tayari yani nishanichanganya, yani shangwe kama zote yani moyoni mwangu. Yani nilikuwa naona kama hata leo hii arudi yani na mimi namtolea kweli mahali. Akawa amekaa huko China ndani ya miezi miwili. Kurudi biashara yangu ya nguo naendelea nayo vile vile. Aliporudi tukawa tunawasiliana, akaniambia mimi nisharudi. Ila nahitaji sasa tena tuonane. Tukaona sawa. Tukaenda tukaonana. Tukaonana kwenye klabu moja inaitwa UEFA Club.
Ambayo iko wapi?
Iko Mombasa. Tukaenda pale tukaonana, ilikuwa usiku.
Nyinyi mnaonana tu usiku.
Usiku tutoka arudi, mimi sijawahi kumuona mchana. Urudi wake usiku, anakaa siku ndo tunaonana usiku tena. Hivyo hivyo mchana sijawahi kumuona. Kama kawaida yake anajinukia marashi, kajistiri tena vile nguo ndefu. Sasa siku alivaa gauni ndefu na mawani. Akaja pale tukaonana. Na siku hiyo hakuja tena na ile gari yake, alikuja na gari nyingine ni Range. Alikuja tena nyeusi. Tukaonana, akaambia sasa mimi nahitaji unioe. Mimi nikamkubalia muda ule ule, nikamwambia sawa. Tukawa tunaongea kwa mimi anahitaji mimi nimuoe, mimi nikamkubalia sawa muda ule ule. Kwenye mahali sasa hapo ndio kama mimi mtihani, kwa najiuliza atatoa shilingi ngapi?
Kipindi kwa alikwambia tu atakupa hela upeleke kwao, lakini bado hajakupa.
Atanipa hela nipeleke nyumbani kwao. Alikuwa mdogo bado hajanipa. Akasema huwezi kupeleka hela mpaka afanye tuonane. Nikamwambia sawa, ndio tukaenda tukaonana hapo Mombasa UEFA Club. Ndio akaniambia ananipa mimi hela nikatoe kwao. Nikamwambia sawa, mimi nikamkubalia wakati ule. Akatoa, nakumbuka mimi alitoa milioni 2 tu. Akamwambia shika milioni 2. Uende ukanitolee nyumbani kwetu. Nikaona sasa kukwenda mimi kurupu kurupu. Hapana, akanielezea jinsi mazingira kwa jinsi yalivyo kwanza. Nikamkubalia. Sawa. Nikatoka zangu pale nyumbani, sikutoka peke yangu. Kuenda kule sehemu ile kule sikuenda peke yangu.
Kwao.
Kwao sikuweza kwenda peke yangu. Ikabidi kwanza nikamwambia kwanza wewe utangulie ufike kule kwenu. Ukaongee kama mimi na mchumba ndiye nitolee barua. Ili mimi nipate wepesi wa kuja hapo kwenu. Yeye akakubali akasema sawa.
Kipindi chote hicho ulishagundua yeye ni mtu aina gani au ulikuwa bado hujajua, unaona tu ni wa kawaida?
Mimi bado hapana, maana sikuweza kumgundua, maana sikuweza kumfuatilia sana, kumchunguza sana jinsi alivyo. Maana tunaonana usiku. Na ni mara yangu ya pili tena kuonana naye. Tukawa tunaendelea kwenda. Tukaonana pale Mombasa. Sasa siku hiyo ndo akaniambia nipeleke mahali pale kwao. Ningia mimi nikamwambia inabidi utangulie mama, mazingira kwenu mimi pale bado siyajui. Siwezi kuja tu kurupu kurupu hivi. Nikamwambia sawa.